Treasurer of the Rotary Club of Bungoma Central. Today we are in Chwele Sub-County Hospital issuing the equipment in preparedness for the Wakam Project malaria campaign. Yeah, we had a total of 50 CHPs coming over to receive the items. The items issued today were as follows. 1, we issued the bicycles, 50 bicycles. 2, 50 gumboots. 3, we also issued them the bags. And then finally, we also issued the raincoats. The CHPs were so excited. We wish them well as they go to undertake this project. Thank you. Tumeletewa vifaa ambavyo ni baiskeli, boots, bags na raincoats. Vifaa hivyo mungekuwa hata mme celebrate, mungekuwa mme. Kwa hivyo tuko hapa na wenzangu president na wengine wako kwenye mkutano, tumewakilisha. Niko hapa na wenzangu my fellow Rotarians. Hatuna muda wa speeches, tunataka kuanza moja kwa moja kuwapea vifaa kisha mtapata utaratibu. Kwa hivyo Bwana Honya, nataka useme kitu. Watendakazi wako hapa tayari kuenda vijijini kutusaidia kuangamiza nini? Malaria.
Hamjamboni CHPs. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina furaha sana kuweza kuona kwamba mradi huu ambao tuliuzindua umefikia hatua hii. Mimi ndio mwanzilishi wa Rotary Club hapa Bungoma Central au katika eneo hili la Bungoma. Mimi ni member number 1. Khali bandu balayi ta. Nono kwasanga mmesikia Kibukusu wote. Very good. Lakini aliyo mayana no o pastor mwiri wa chiwase. Ai, ula kusubira bulayi. Okay, very good. Kwa hivyo mimi naitwa Davison Ahonya, ni mtoto wenu mkazi wa hapa Msese hapa, na vile nimesema kwamba sisi ni waanzilishi wa Rotary Club. Rotary inafanya kazi katika sehemu saba, miradi katika maeneo saba. Siwezi kupitia zote hizo, lakini mojawapo ni kuangamiza ugonjwa haswa malaria na polio. Na kwa hivyo mradi huu ambao tunafanya, tumewashirikisha nyinyi. Rotary inafanya kazi sio kwa kujitenga, inafanya kazi pamoja na washikadau wengineo kama vitengo vya serikali pamoja na mashirika mengineyo. Na kwa hivyo tuna furaha sana mradi huu, na mradi huu waliokuwa nayo tumeona kwamba yametimia. Kiongozi wetu amesema kwamba leo sio siku ya hotuba. Mimi nilikuwa ni kuwasalimia na kujitambulisha na kuwatakia kila laheri katika mradi huu. Asanteni sana.
Haya, tumpanulie, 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 mikono, tumpanulie, mikono, tumpatie. Kuna mwingine hapa wasalimia, anaitwa Rotarian Robert.
Hamjamboni wote. Mko poa? Hii siku ambayo mmeingoja kwa muda, at last imefika. Kwa hivyo mnafeel aje? Rotary ni watu wa kusema na kutenda. At last siku imefika na nimeona kujitolea, kujitokeza kwenyu kunaashiria kwamba mko tayari kufanya kazi. Kwa hivyo wacha tuendelee kwa pamoja kuangamiza malaria. Asanteni.
Tupanulieni tena makono, tupanue. Haya, mpe. Haya, kunaye mwingine hapa Bwana Evans Rotarian ambaye tuko pamoja naye katika kundi hilo.
Kwa hivyo majina naitwa Evans Mkufu, ni mmoja wa Rotarians katika Bungoma Central. Nataka niseme ya kwamba kwangu mimi nataka kuwashukuru kwa sababu mradi huu ulianza na kutembea vijijini kabla wajajua kama itakuwa ya kwamba kazi hii itakuwa rahisi vijijini na wako na bidii wengi, haswa katika eneo langu ambayo natoka.
Ni shirika lipi tena ambalo limewaunganisha kufanya kazi nzuri hii? Kwa hivyo hata maeneo mengine pia tunawatakia kila laheri, na tutazidi kushirikiana kwa ajili ya maono makubwa hata zaidi ya hapa, si ndio? Si mtatamani pikipiki kufika kwa magari tutapata.
Haya, tupanue tumpe, panueni mikono. Panua kabisa mikono. Haya, mpeni. Haya, pamoja nasi kuna mkubwa anayeshughulika na mambo ya data. Ha? Yeye ndiye amekuwa msaada sana kujua maeneo gani wahusika ni wangapi na ni nini kinahitajika na kwa jinsi gani tunaweza kufikia. Huyu ni mkubwa sana. Nasema hivyo kwa sababu hivi vitu vyote yeye mdhamini atakuwa anamuuliza moja kwa moja, je, baiskeli fulani fulani mlimpa nani, tarehe ngapi? Na pia tutakuwa tunafanya kitu kinaitwa monitoring. Rotarians pamoja na wenzangu wote wale ambao tuko hapa na wale ambao hawapo, kuna kundi ambalo litakuwa linawafikia katika maeneo yenu ya kazi ili kudhibitisha ikiwa mnafanya kazi ama mnatimiza malengo ya mdhamini. Mdhamini alikuwa na lengo ya kuwa tukaweze kushirikiana kuangamiza malaria. Basi vifaa hivi mnavyopewa usije ukavitumia kwa njia isiyofaa. Kwa mfano, ukaingiwa na udanganyifu, ukakuja ukafanya ulaghai ukaviuza. Hilo likitokea, tunachukua majina hayo na serial number, utaweza ukadhibiwa kwa mikono ya sheria. Kwa hivyo ni ombi langu ya kuwa tumeanza vizuri, kusije kukatokea mtu mmoja tunapokuja kutembea tunasema tuone baiskeli, unasema haiko. Lazima iweko ifanye kazi, na utaishughulikia kwa kuitunza wewe mwenyewe. Baki yako utaiweka ni ya kukusaidia kubeba vifaa. Si ni sawa hivyo? Kwa sababu ukiwa umebeba vifaa visije vikaloa maji, kwa sababu pengine baki nayo mtoto alienda nayo shule. Hiyo ni mkoba wako wa kufanya kazi ambayo mdhamini amelenga. Sawa? Basi mwelekeo ni huu. Tunaelekezwa kuwa vitu hivi vyote jinsi alivyokuwa amesema viwekwe pamoja, picha ichukuliwe, kisha tuanze kuwapa kirasmi. Kwa hivyo napendekeza hivi, baki zote ziwekwe pale, mnaza picha akaweze kunaza.
Maybe kitu moja tu naomba.
Na hata wacha aseme jambo kwanza, sema.
Asante. Asante. Si mnanijua majina? Naitwa nani? Wefwafwa. Okay, Wangila Wefwafwa. Sasa nataka kuongeza kitu kidogo kwa yenye madamu amesema. Saidi huwa tunaweka hizi vibana. Maana yake ni nini kuweka hizi vibana? Wadhamini. Sasa tunatakana tutumie tena hizi vibana ku maintain heshima ya Rotary. Kwa nini ninasema hivi? Labda kwetu tunatengeneza hizo mali zingine. Unajua hiyo mali? Mnaijua? Alafu polisi wanakuja wanapata hii baiskeli. Imewekwa hapo, chang'aa iko pale, alafu wanashika wanaenda nayo. Then si mnajua community itaanza kusema Rotary ilikuja siku hizi inauza chang'aa. Sasa tujue vile tunajua heshima ya Rotary, because kuna picha ya serikali kuu, serikali ya kaunti, alafu na hao wengine. Sasa haitakuwa vizuri umemaliza kazi yako, alafu unasema wacha nipitie kwa mama Pima, alafu wamekushika na baiskeli yako. Umeona? Sisi hatuwazuii kufanya vitu zenu baada ya kazi, lakini tuchunge heshima ya roho. Asante.
Basi tunashauriana hapo, tunasema kwa vile mshachukua hivyo vifaa, pengine sasa mjipange upande huu, kisha waviinue tu juu, vinazwe kwenye picha. Tutakuwa tumemaliza shughuli, kisha tuanze kuwapa baiskeli moja kwa moja tu. Njooni huku basi.
Muinue juu. Juu. Juu.
Wale wa nyuma inueni.
Juu. Juu, juu, juu. Nawaona. Hey.
Nimekuja kusema asante. Oh, nimekuja kusema asante. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Kusema